Kampuni ya Pandey kwa jina Fabulous Freight India kutoka mjini New Delhi ilituma malipo hayo kwa akaunti ya benki ya Nyakundi ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Best Mind Freight Services.
Pages.
Baada ya kupokea malipo hayo, Nyakundi alikosa kupokea simu za mteja wake Pandey na kumlazimu mlalamishi kuchukua ajenti mwingine kukagua, kuidhinisha na kusafirisha bidhaa zake kutoka kwa bandari ya Dar es Salaam.
That they had transacted with accused number 2 and 3.
Mlalamishi alisafiri hadi Mombasa na kuandikisha taarifa na idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI ambao walimkamata na kumshtaki Nyakundi kwa makosa ya utapeli. Katika uamuzi wake, Hakimu Viola Muthoni alisema mkurugenzi wa mashtaka ya umma alithibitisha kuhusika kwa Nyakundi katika makosa ya ulaghai chini ya kifungu nambari 313 cha sheria za uhalifu.
Various documents were produced before the court in which the first accused person undertook to help PW1 clear a consignment.
Hata hivyo, Hakimu Muthoni alimwachilia dadake Nyakundi, Demofine Kerubo, na mumewe kwa sababu wawili hao walikuwa wameondoa sahihi zao kutoka kwa akaunti ya benki ya Best Mind Freight Services kabla ya pesa hizo kuwasilishwa. Nyakundi atahukumiwa rasmi tarehe 14 mwezi huu wa Machi. Nikiripotia Undugu TV, jina langu ni Magdalene Munyambo.